Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kocha mkuu wa klabu ya Dar es Young African mu Argentina Miguel Gamondi amesema kuwa anatumia siku 5 kuwasoma wapinzani wake wa Al Merreikh ya Sudani kabla ya kuweza kukutana nao. Timu hiyo zinatarajia kuvaana hivi karibuni katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga imefuzu hatua hiyo baada ya kuondoa Asas ya nchini Djibouti kwa ushindi wa mabao 6-1 katika mchezo wa nyumbani na ugenini. Gamondi amesema kuwa kwa mara baada ya mchezo wa Asas, kwa sasa na akili zake anazielekeza kwenye mchezo ujao dhidi ya Merreikh na kwa ajili ya kuweza kufanya maamuzi. Gamondi amesema hivi kwa sasa anachokifanya ni kuwasoma Merreikh na kutumia video katika michezo ya ligi kuu ya Sudani na ile ya ligi mabingwa Afrika waliocheza kwa msimu huu. Lakini pia aliongeza na kusema kuwa anaamini Al Merreikh wamefanya maingizo mapya ya wachezaji na hivyo ni lazima apate video mpya za mechi zao walizocheza ili aweze kujua ni nani anacheza wapi na ni kipi ambacho anakifanya na ajue ni kwa namna gani ambavyo ataweza kukisuka vizuri kikosi chake. Na nikinukuu kile ambacho ameweza kukizungumza, amesema hivi: tumemaliza mechi yetu na Asas, hivyo sasa hivi tunahamishia maandalizi yetu ya mchezo ujao dhidi ya Al Merreikh. Ni lazima ni wasome Al Merreikh na kwa kutumia video za mwisho za mashindano yaliyocheza ili kujua ubora na udhaifu wa wapinzani wetu ili tutakaporudiana tusipate ugumu. Aliweza kufunguka hivyo na kuona ni kwa namna gani ambavyo kikosi kinaweza kuandaliwa vyema na kujua pia ni njia gani ambazo ataweza kuzitumia wapinzani wake. Bwana mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club Moses Phiri MP Military Police amesema kuwa mziki wa kikosi cha msimu huu wamepanga kushinda mataji yote huku wakianza na ngao ya jamii. Phiri ambaye huu ni msimu wake wa pili ndani ya Simba ameshuhudia msimu uliopita wa mataji yote ambayo ligi kuu bara, kombe la shirikisho, Azam Sports Federation na ngao ya jamii yakibebwa na Yanga, na amesema msimu huu ni zamu yao, hivyo wapinzani wakae chonjo. Wikendi iliyopita Simba ilipata ushindi wa mabao mawili kwa nunge dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa pili wa ligi kuu bara ambapo Phiri alifunga bao moja likiwa ni la kwanza kwa msimu huu. Kabla ya hapo Moses Phiri alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichobeba ngao ya jamii, mchezo uliochezwa pale Mkwakwani Tanga, huku fainali wakichapana na klabu ya Dar es Young African kwa mikwaju ya penalti 3-1 na kuivua ubingwa huo rasmi. Sasa ninukuu kile ambacho ameweza kukizungumza Moses Phiri, na amesema kwamba nafurahia kasi ambayo kikosi chetu kimeanza nayo msimu huu. Ari ya ushindani kwenye kikosi ni kubwa na kila mmoja anajitoa kuhakikisha tunashinda mataji yote msimu huu. Tumeanza na ngao ya jamii, lakini tunataka kuhakikisha tunashinda na mengine. Tunajua msimu huu utakuwa mgumu kutokana na kuongezeka kwa ushindani kutokana na ubora wa kila timu, lakini pia naamini katika ubora wa wachezaji waliopo na wale wapya tutafanya vizuri. Bwana, mapema tu mtu ameshaanza kusema kwamba ana imani na kikosi ambacho kipo, wachezaji ambao wameongezwa, lakini ameappreciate uongezwaji wa ubora wa baadhi ya nyota kwenye vikosi mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtoto wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ_, ni follow pale Instagram, then ujue ni kitu gani ambacho tutaendelea kukifanya.